Kwa hiyo usiache usalaf, ndugu yangu Muislamu, eti kwa sababu ya shehe fulani ambaye tumeujua usalaf kupitia kwake ni mkorofi. Ndio maana mimi napenda kuwasisitiza sana watu, jamani, msiwe mnajisahau, mnawaita watu hili jina, mnamwita mtu hili jina, yani kana kwamba yeye ndo ameleta usalafi, kana kwamba yeye ndo salafi. Tena unakutana labda uwinje sio mwema, mtakuja kusababisha mtakuwa na mchango wa madhehebu hii ikatalike. Wallahi alikuwa na hikma sana Sheikh Fauzani alipotoa hii fatwa hii. Sheikh Fauzani Allah muhifadhi, awe ni masheikh zetu, kabirul qaum, ndio mkubwa wa mashehe kwa leo. Alitoa fatwa nzuri sana kuhusu hii sekta. Tumsikize kwa herufi zake ili tuyakinike na tuwe na yakini kama maneno ya kwake, asidai mwenye kudai kwamba taqawaltu alayhi, nimemwongezea, akusema yeye hivyo. Maana siku hizi watu wanahitaji sana dalili, na mimi nakubali kupoteza wakati wangu siku hizi. Kila nikikaa nikapata elimu, mara nyingi nainukuu, kwa sababu najua watu wataitaka waiombe kwa herufi zake, kwa sababu wenye kudai leo wamekuwa wengi sana. Wallahu almustaan, Allah tusaidie. Naam, umsikize shekhe wetu hapa ateme cheche kuhusu mambo haya yanazagaa katika ulimwengu wetu huyu, yanaleta fitna na kuwagawanya watu. Na anasema shekhe, wanamuuliza baadhi nnas alimuuliza swali kwamba watu, baadhi ya watu anamalizia jina lake, akisema jina lake anamalizia mwisho as-salafi. Sheikh Fauzan anamuuliza, kuna baadhi ya watu wengi leo akiandika jina lake mwisho anamalizia as-salafi au al-athari, fahal hadha min tazkiyati nafs au huwa muwafiq lishara? Je, hili ni kujisifu au ni jambo linakubaliana na sheria? Akasema almatlub anna alinsana yatbau alhaq, almatlub anna alinsana yabhath an alhaq wa yatlubu alhaq wa ya'malu bihi. Kinachohitajika ni mtu kutafuta haki na kuifata haki na kuiweka kwenye vitendo. Ama annahu yatasama biannahu salafi au athari au ma ashbaha dhalik fala da'i lihadha. Ama mtu KUJIITA salafi au athari hapahitajiki mambo kama hayo. Allahu ya'lamu subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayejua. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Hivi nyinyi mnataka kumfundisha Allah dini yenu ni dini gani? Na Allah anajua mbinguni na ardhini. Sio mpaka ujiite wewe salafi ndio Allah atakujua kama uko salafi. Allahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Fatasammi salaf au athari wama ashbaha dhalik hadha la asla lahu. KUJIITA salafi, athari, hili halina asli. Kasema haya tena, akaendelea kuzungumza maneno marefu na katia tu hapa kwenye sharh aqidati at-Tahawiyya libni Abi Izz, alipokuwa anasharehesha aqida ya at-Tahawiyya ndio amesema maneno sawa. Na sadaqa wallahi, hafidhahullah, amesema ukweli, hili jambo lina asli. Hutompata swahaba hata mmoja alikuwa anajiita jina ambalo limezagaa kile kipindi Sunni, ndio kipindi kilikuwa inahitajika mashia ni wengi, hutompata. Na baada ya hutampata alimu hata mmoja anajiita, na mpaka leo. Tazama vitabu ya Ibn Taymiyyah, alikuwa anaandika na mabarua, anamalizia Ahmad bin Abdul Halim, au anamalizia Ahmad bin Abdul Halim as-Salafi, Ibn Qayyim hivyo hivyo, Al-Dhahabi hivyo hivyo, Al-Mizzi hivyo hivyo, Ibn Kathir hivyo hivyo, mpaka leo Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Fawzani, Al-Abbad, Saleh Al-Hidan, Saleh Al-Suhaimi, Saleh Al-Usaimi, Maali Saleh Ali Abdul Aziz, wote shehe, wote hawajiiti hivyo. Subhanallah. Naam, unaruhusiwa KUJIITA pakihitajika, pakiwa munasaba ujiite sawa. Mathalan wanakuuliza bwana, wewe ni madhehebu gani wewe? Uko nani wewe? Hapo sasa wanakuuliza wanataka wajue wewe ni mimi ni salafi, sawa. Au watu wa bid'a wamezagaa sana, unataka lile jina lijulikane, sawa, ukajiita ili wale watu wa bid'a wajue kama uko salafi, ili waje kufanyisha debate, waeleweshe, sawa. Hayo yote nakubalika. Almuhimu pawe munasaba, pawe sababu. Bila sababu unajipiga piga mwenye kifua, ni jambo halipendezi. Uko na mapungufu yako kama binadamu, wewe utakuja kusababisha lile jina ambalo umejulikana kwalo lihamu wewe. Huu ni Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah wa raha, bado angaliki hai, kabirul qaum. Lakini unasikia mtu anakuja analeta zile dalili za umuma al-intisabu ila madhhabi salaf, hizo dalili hizo kujinasibisha. Kujinasibisha ni jambo liko likubwa, ndani linaingiliwa na vitu vingi, ndugu yangu. Sasa wengine sasa siku hizi KUJIITA salafi inakuwa ni kama fashion, yani fashion wanawake kwa wanaume, kama ni kana kwamba ni nguo mpya imeingia, watu wote wanaivamia. Ajibu.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna.